When it comes kwenye swala la ndoa ni kitu ambacho ni serious sana. Mungu hataki watu wakurupuke. Mimi nimekuwa nikiona wachungaji tofauti wanaodai kwamba Mungu aliniletea mke, Mungu alinipa mke. Ni waongo. Mungu alishaacha ujinga huo. Mungu alimchagulia Adamu mke. Adamu alikuja akaamka tu akakuta mtu ambaye hajamchagua. Wakati yule mwanamke alipokosea kwenye bustani ya Eden, Mungu alipomuuliza Adamu, kwa nini umesikia sauti ya mke wako ukafanya hivi? Adamu hakumlaumu, hakuongea kitu chochote, akasema si huyu mwanamke uliyenipa. Ndo maana katika jambo hutokuja kusikia nimelisubutu, nikukwambia mwanangu, mume wako ni yule pale. Mkija kugombana katengana, utakuja kunilaumu baba kwamba mimi huyu mwanaume sikumtaka, wewe ndio uliyenichagulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndo lawama ambayo Adam alimpatia nani? Mungu. Adamu kwa maana nyingine alimaanisha unanitwisha msalaba ambao wewe mwenyewe ndio uniletea kitu ambacho sijakitaka. So from that day Mungu hajawahi kumwamulia mtu. Mithali 18:22 inasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Mwanaume utapataje mke? Biblia inasema mke mwema anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Kuna vigezo vya kumpata mke mwema na kuna vigezo vya kumpata mume mwema.